E bwana, ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani, na si nyingine, hii ni Mchomvu TV. Hapa ndipo napata zile tips mbalimbali za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na sasa tuelekea katika dirisha kubwa la usajili, huku vilabu vikiangalia wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia katika msimu mpya wa 2024 na 25 katika dirisha hili kubwa la usajili baada ya msimu 2023 na 24 kutamatika. Tukuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo msimu huu umetarajia kufanya mapinduzi makubwa ndani ya uongozi na katika klabu yao ya Simba kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika msimu ujao wa 2024 na 25, kupelekea msimu huu kufanya vibaya na kudondokea nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, na misimu mitatu mfululizo wakikosa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, na huku watani wao Dar es Salaam Yanga African wakichukua ubingwa huo triple mara tatu mfululizo, na hivyo msimu huu pia kutangazwa machampion wa ligi kuu ya NBC. Kupitia uongozi wa klabu ya Simba, msimu huu umeonyesha nia thabiti kabisa ya kufanya makubwa kwenye usajili msimu huu kwa kufanya umafia wa kuwarejesha kwenye kamati ya viongozi wao ama kuwarejesha katika kamati viongozi wao wa zamani ambao walifanya makubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Chaneli yako ya Mchomvu TV imepata habari za uhakika kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Swedi Nkwabi pamoja na Master Plani Centus Magori ambaye aliwahi kuwa CEO wa klabu hiyo wamerejeshwa na kupatiwa majukumu mapya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Habari zinaeleza kwamba Magori na Nkwabi kwa pamoja wamepatiwa majukumu ya kuongoza kamati ya usajili ya mnyama Simba. Hii ni kutokana na usajili mbovu zilizowahi kufanyika ndani ya klabu ya Simba katika kipindi cha hivi karibuni. Simba ilikosa watu sahihi wa kusimamia usajili na hii limeonekana kwenye usajili nyingi ambazo zimefanya katika msimu uliopita, kama zifuatazo sajili ambazo Simba zimefanyika katika hii miaka ya karibuni ambazo hazikufanya vizuri ama hazikuleta tija yoyote ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo Yusufu Mhilu, yupo Peter Banda, yupo Ismaili Sawadogo, yupo Duncan Nyoni, Junior Lukosa, Jeremia Kisubi, Habibu Haji Kiombo, Pa Omar Jobe Dejan pamoja na mastaa wengine kibao ambao hivi karibuni katika misimu hii mitatu walisajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Magori ni mshauri mkubwa wa rais wa heshima ndani ya klabu ya Simba, namzungumzia mwekezaji Mohamed Mo. Hivyo na hivi karibuni baada ya kusuasua kwa timu hiyo, Magori aliibuka na kusema kwamba ameongea na Mohamed Dewji Mo na aliahidi kwamba hawezi kuiacha Simba na hata kuja kuiacha Simba. Hizo ni habari nzuri kabisa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Itakumbukwa kwamba enzi za uongozi wa Magori ndani ya klabu ya Simba ndiye aliyehusika kufanya usajili za maana kabisa kwa kumleta Clatous Chama akishirikiana na hayati Hans Popu. Pia usajili wa Larry Bwalya ya Maestro. Sajili hizo zilifanya vizuri sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo usajili wa msimu huu wa dirisha kubwa hili utasimamiwa na Magori pamoja na swahiba wake Swedi Nkwabi wana Simba. Hivyo mkae mkao wa kula ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za kuaminika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kwamba Centrus Magori pamoja na Swedi Nkwabi wamerejea ndani ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Magori pamoja na Swedi Nkwabi pamoja na Mohamed Mo Dewji watashirikiana katika kuhakikisha kwamba wanafanya usajili wa maana ili kuweza kuisaidia klabu ya Simba katika msimu wa 2024 na 25. Hii ni habari kutoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, zinaeleza kwamba Nkwabi pamoja na Centrus Magori pamoja na Babla pia anahusika kuongezeka katika uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya msimu mpya ambao Simba wanakwenda kuanza msimu 2024 na 25. Hivyo usajili wa msimu huu utakuwa chini ya Centrus Magori pamoja na Swedi Nkwabi wakishirikiana na rais wa heshima ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Mo ama Mohamed Dewji. Na pia zipo habari za kurejea kwa Babla ambaye alikuwa CEO siku za nyuma ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo sasa Simba ya msimu 2024 na 25 inakwenda kuwa Simba ya mapinduzi kama mambo yatakwenda kama yalivyo andaliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kusubscribe channel yako ya Mchomvu TV na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Sisi bila hiana tukipata habari tunazileta hapa katika chaneli yako, na wewe unaweza kupata habari hizo bila shaka kabisa. Endelea kuwa nasi.